Naam, moja kwa moja basi umewadia wakati tupate kuingia kwenye sehemu yetu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo hii leo utakuwa naangazia tabia moja ambayo ni chwara zaidi, tabia ya kutake advantage. Taking advantage. Naam, Victor anamaanisha nini? Kuna kisa kimoja nikikueleza ndio basi utapata kuelewa kile ambacho namaanisha. Na leo siongee kuhusu kutake advantage kwa watu wote, na narrow down na zero in kwa mtu huyu mmoja. Na labda siku nyingine nitaangazia mwingine, lakini basi niruhusu nigusie hili. Kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la Westlands ambapo basi kuna mpangaji mmoja ambaye kwa sababu ya hali ilivyo ya corona na kadhalika, ikawa kwamba amefika mahala ambapo basi hajaweza kulipa rent, na huu ni mwezi wa pili. Kwa hivyo kidogo caretaker akatokea kule. Unajua sijui wanakuanga na wamejazwa kuongea kwa sauti ama maana akatokea kule na wanajua awe ni caretaker awe ni landlord, landlady na kadhalika. Unapata kwambia, "Hey, wewe na wewe hujalipa rent yako wewe miezi mbili sasa wewe." Anaongea kwa sauti mpaka majirani wanasikia. Na unajua hakuna kitu mbaya. Watu wengi katika maisha wameharibu maisha yao kwa sababu ya watu watasemaje. Kwa hivyo basi, to make matters worse, mtu anataka asikie kwamba jirani asikie kwamba hii sina kitu, ati sijalipa rent, niko na deni, na labda hata naye anako na deni, lakini unasikia uoga kwamba asisikie. Anyway, si kule, taenda kule siku nyingine. Naam. Kwa hivyo huyu jamaa caretaker akatokea kule, na naheshimu sana ma caretakers. Kwa hivyo ukiwa pale, with all due respect kwa caretakers wote, akatokea kule na ni mwanaume, akakuja kwa nyumba na akapata kunock hivi, mama ndiye alifungua. Sijui kama mzee alikuwa ndani ama hakuwepo, lakini alipofungua kwenda pale akaamua ni kuteka advantage. Akafika mahali anamwambia, anaanza kupiga kelele, wewe hujalipa rent na kadhalika. Kwa hivyo anatoa sauti vile ambavyo anaweza kutoa. Mama akamwambia siongee pole pole, majirani watasikia. Na akasema hapana, lazima mlipe pesa yangu miezi mbili yote na nitaongeza zaidi. Na akiongea hivyo mama anasikia kuaibika. Na kilichofanyika mwishowe ni kwamba huyo caretaker akasonga pale, mama akamwambia please, akamuuliza mzee wako ako wapi? Anipatie pesa zangu. Akamwambia hapana, ametoka, ameenda kuangalia kubambanya bambanya. Na kumbe mzee si kwamba alikuwa ametoka, alikuwa aende mbali, alikuwa ameenda tu kwa duka pale karibu na arudi. Na akamwambia hapana, kwa sababu ametoka basi nataka unipatie pesa. Mwanaume anamwambia hapana, kuna njia nyingi za kulipa pesa. Kwa hivyo kwa njia moja akawa basi anataka ku take advantage kwa sababu ako na deni, kwa sababu hajalipa rent, anataka ku take advantage ya mke wenyewe ili basi amwambie unajua, fanya hivi basi rent ya miezi mbili itakuwa written off, itakuwa haifanyiki, hamtalipa tena. Naanza kuangalia huyu ni mtu ambaye si kwa kutaka kwake alifutwa kazi, ni kwa sababu ya hali ilivyo, kila mmoja aelewa vile hali ilivyo, na anataka kuteka advantage ya mke wenyewe. Surely hiyo ni tabia chwara zaidi. La kushangaza ni kwamba mmewe akatokea kabla, na alipotokea sasa, unajua akimwikia huyu jamaa akwe mkali zaidi, baada na deni lake akabaki hapo katikati, inabidi atulize tu, ndio jamaa na atulie, asiwapigie kelele juu ya rent. Really? Hai, watu wanapitia mambo bana. Kwa hivyo tafadhali, taking advantage ya watu wengine kwa sababu labda una uwezo fulani ama katika ako na deni na ameshindwa kulipa, si tabia njema. Kwako wewe ambaye una tabia hiyo, achana nayo mara moja, maana hiyo ni tabia chwara zaidi. Nami hapa VMM kipenda Victor Mandala, tabia chwara iachwe.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.
Kila mara utawasikia wanasiasa.
Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell, alafu tusemezane zaidi. Chini ya video hii kuna comment, pahali pa kuweka comment yako, weka comment yako, semezana nami. Lakini make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, weka comment yako pale, thumbs up, alafu tusemezane zaidi. Ni katika zile Vijimambo, nami VMM kipenda Victor Mandala. Mungu akutende wema. Shalom.